Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mzee Juma Ali Magoma. Bwana Mzee Magoma tuko naye hapa baada ya matokeo ya jana ya Young Africans kupoteza mechi mbili mfululizo dhidi ya Azam FC, dhidi ya Tabora. Young Africans mechi mbili hajapata goli. Young Africans mechi mbili karuhusu kapata goli moja, lakini karuhusu magoli manne kwenye mechi mbili. Bwana Mzee Magoma.
Naam. Habari yako?
Sijui tuanzie wapi bwana?
Habari yako kwanza.
Tuanzie kwenye kurujuani au tuanzie kwenye kesi yetu ile au tuanzie kwenye mechi?
Tuanze kwenye mechi moja kwa moja. Habari yako kwanza.
Salama. Kwema?
Kwema.
Mzee Magoma, tuanzie kwenye kurujuani kule mkanda ulivyoanzia au tuanzie kwenye mechi ya jana?
Mimi nasema tuanzie katika mechi ya jana.
Mechi jana tukumbushe mengi.
Mechi ya jana. Usikumbushe mambo mengi. Ile kurujuani inawazuru watu wengi ile. Twende huko katika mechi ya jana.
Bwana tuwashukuru kwanza Busweta. Wetu still bwana hapa.
Still.
Wana bar and lodge. Ukifika hapa unapata kinywaji safi.
Na ukumbi kama hivi wa maelezo upo wa nguvu.
Ndio.
Unaona kumbi za mikutano, kumbi za harusi zipo.
Safi kabisa.
Kwa hiyo tunamshukuru kijana wetu.
Sawa sawa. Lakini pia sehemu pa kupumzika pia kupo.
Kupo. Kama umetoka huko umeloa na mvua unataka upumzike, unapumzika kwa ndugu yetu.
Upumzike. Sawa. Sawa. Mzee Magoma.
Naam.
Bwana, mechi kwanza kabla tujazungumza mechi ya jana, uliwahi kuniambia kwamba Yanga ina shida. Na ukaniambia kwamba Yanga ina shida ya slow puncher. Ukanifafanulia ukaniambia kwamba kuna sehemu kuna tatizo.
Ndio.
Timu ina flop chini. Uioni kama inakuwa. Unaona kama vile inazidi kwenda chini. Lakini baada ya mtu interview ile, mechi na Azam Yanga ikapoteza. Mechi na Tabora Yanga ikapoteza. Mzee Magoma, watu huko mtaani wanasema Mzee Magoma tuachie timu yetu.
Mimi mara nyingi sana huwasidili sana na mashabiki.
Nao.
Sidili nao sana kwa sababu naelewa mshabiki ni mshabiki tu. Sawa eh? Ana muono wake tofauti na mimi.
Kwani Mzee Magoma ile kesi baada ya kumalizika uliridhika?
Kesi ipo. Ipo bado. Ipo. Lakini sihitaji sana uende huko, tutaanza kuwachanganya watu.
Au kuwa na dukuduku moyoni baada ile kesi kumalizika, kesi kuendelea kufikia hivi sasa?
Dukuduku lazima nione nao. Mimi si binadamu bwana. Utakaponisumbua sumbua sana mara huku mara polisi mara nini mara lazima nitakuwa na dukuduku. Nini kinachonihangaisha Yanga yangu mimi alafu watu waje kunihangaisha? Na kwa sina la, na kwa nimetulia sasa. Sawa eh? Kesi ipo haina matatizo, lakini sana twende tudili katika football sasa.
Mzee Magoma, watu hawana raha.
Kwa nini unakosa la?
Wanasema ile kurujuani ndio inafanya kazi ama ni kitu gani?
Ni matokeo tu ya mpira.
Matokeo ya football.
Hayo matokeo ya football. Lazima ukubali kwamba sasa hivi tuko katika hali gani? Na tunafungwa. Wewe huwezi ukakataa kwamba mimi siwezi kufungwa. Kuna kufungwa, kuna kudraw na ushindi.
Kuna watu wanasema
Kwa hiyo haya wapenzi unatakiwa wayachukulie hivyo kwamba yapo. Sawa? Kwa nini yapo? Ndio tunakaa chini sasa tunaangalia.
kwa nini hapo?
Kwa nini yapo?
Kama klabu.
Kama klabu, kwa nini yapo haya? Na sisi tunataka tushinde, kwa nini yanatokea haya? Sawa, ndio maana nikakwambia ile siku za nyuma, sisi watu wazima. Sawa, tunazielewa timu zetu jinsi zilivyo. Kimpira Yanga Afrika ni wazuri. Hakuna klabu ambayo tutakapambana nao kimpira. Yanga wanacheza sana mpira, wanajua kucheza mpira, sawa? Lakini sasa tatizo linakuja, Yanga na Simba wana mambo yao, wana mila na jadi. Katika kuangalia sisi tukaona hii kesho tutakuja kutokea hapa draw au kufungwa. Upepo wa Yanga unatoka kidogo kidogo kidogo, watu hawajui, kidogo kidogo kidogo. Utamkamata kocha, utakamata wachezaji, utakamata nini, lakini bado tatizo litakuwa liko pale pale. Sio bwana? Siwezi kuzungumza maneno mengi nikayafunua katika vyombo kama hivi, sawa bwana, Vyombo vya habari. Lakini ipo haja ya kukaa chini kuliangalia ile kabla hatujaingia katika mashindano ya kimataifa.
Ipo haja ya Yanga kukaa chini na wewe.
Na mimi kama na wao wenyewe wanajijua kama wanaweza kuziba hiyo slow puncher, haina matatizo. Sio bwana, wakae wazibe. Hawawezi waje. Tuelezane jamani, hapa tunakosea hiki, huku mnapokwenda sipo.
Wakina Mzee Msumi wapo pale.
Mimi sioni kama Msumi mzee. Na simuoni kama Msumi yuko katika hali ya busara kucheza mpira wa Yanga. Naona wale wamekaa tu pale klabu wanakula maokoto na nini ya parking zile za magari pale kaunda basi.
Haisaidii chochote.
Si chochote Yanga.
Wewe Yanga kama wale wako pale kama ni wazee wale, unapoteza mechi ya kwanza, si mnatakiwa mkae chini mjiulize. Mpaka unapoteza mechi ya pili tena kwa goli nyingi. Maana sisi hatujazoea kufunga goli nyingi
Yanga kusikia mara mwisho inafunga goli 3.
muda mrefu sana, labda miaka 4 5 nyuma. Kwa sababu hata huyo Simba mwenyewe sisi pamoja Simba alikuwa bingwa ndani ya miaka 4, katufunga mara hii moja. Basi goli moja tu kwenye ligi tu.
Goli moja kwenye ligi. Kwenye ligi mara mwisho Yanga kufungwa kwa Kagera ile msimu ambao Topolo anasema Yanga au Topolo.
Umeliona hilo? Kwa hiyo sisi hatujazoea kufungwa goli nyingi kama zile. Linapotokea goli kama zile tatu unapata mshtuko, afu timu yenyewe ya kawaida.
Alafu kwa Yanga hii.
Kwa Yanga hii iliyokuwepo utaifungaje? Ambayo na nyimbo yake ipo, si ndio bwana?
Yanga hii unaifungaje?
Unaifungaje Yanga hii? Lakini kukubali kufungwa lazima ufungwe. Utaifungaje? Lakini si ishafungwa tayari. Sasa natakiwa lazima tukae chini tuangalie nini kinachotusibu sisi Yanga.
Tatizo nini?
Muda mrefu nawaambia kaeni chini kama viongozi, kaeni chini kama wapenzi, kaeni chini kama wanachama, sawa? Yanga slow punch. Angalieni kwa nini wachezaji wa Yanga wanapata injury kila wakati. Unaelewa? Nadhani kule watakuwa wanajua nikiwaambia hivyo. Kwa nini wachezaji wa Yanga wanapata injury kila wakati? Huyu mgonjwa, huyu yuko vipi? Huyu yuko vipi? Hamjajua tu ni nini?
Kwani wale wazee wale wandewa wale mmetimuliwa?
Ndio tumebaki sisi sasa, ndio wenyewe. Na si hatupo, tunahangaishwa sana.
Ukienda pale unaambiwa una appointment.
Ukiingia pale klabu yako wewe, lakini ukiingia pale humu bwana kuna ofisi za watu. Kama una appointment na kiongozi yote basi hatukuwa hivyo. Unakwenda klabu, klabuni kwako, unaingia ndani, kama kuna maji unafungua kwenye koke bomba unakunywa, unakaa kwenye kiti chako, unajawabu na timu yako.
Ushazoea pale unafika unaingia.
Lakini sasa hivi hakuna hiyo.
Sasa hivi uwe na appointment.
Uwe na appointment na kiongozi.
Kwani Magoma wewe appointment na viongozi una?
Ndio hapo sasa, kwa nini nina appointment na kiongozi?
Kwa
Jengo langu nataka kuingia kulikagua, naingia ndani mpaka mwisho, natoka mpaka nje. Naingia dukani naangalia kama kuna mavazi kwisha.
Bwana katibu yuko ndani humo?
Yupo.
Bwana katibu yupo?
Yupo.
Yupo ndani?
Yuko ndani bwana. Katibu wewe unajua hapa 1 2 3. Sasa hii 1 2 3 hii hebu iangalie vizuri.
Sasa hivi katibu ile haipo. Sasa hivi kuna CEO.
Kuna.
Alafu CEO anapiga Kiingereza.
Kwani si tija? Kiingereza si tija. Je, mpira anaujua? Je, anafahamu mazingira ya Simba na Yanga au na Yanga anayafahamu?
Ana uzoefu sana wewe.
Hana uzoefu wa mazingira wa Simba na Yanga, ana uzoefu wa uongozi wake tu wa CEO basi. At least impossible basi. Huo ndio uzoefu wake. Lakini kwa swala la Yanga la undani na Simba kwa undani, nazungumzia na Simba hivi kwa sababu wote sisi tunafanana kwa undani wewe, wanayajua wenyewe wakulungwa.
Kwa hiyo mzee Magoma atakuniambia kwamba upande wa pili kuna vitu wanachomekea.
Siwezi
Lakini ulisha kuniambia kwamba Yanga kuna wasaliti.
Hii
Kuna Simba wengi sana mule ndani ya klabu.
ndani ya klabu Simba wako wengi, lakini sidhani kama wao nao vipi wanachangia katika hili. Nalo vipi hili hawalijui.
Hawalijui.
Kwa hiyo mimi nazungumza tu.
Wewe uamini kama ule ni matokeo ya football, ya mchezo wa mpira wa miguu?
Na ndio maana nikakwambia football ina mambo matatu: draw, ushindi, kufungwa. Lakini unaangalia nafungwa vipi? Nimefungwa na Azam goli moja sasa wamenibatishia wale.
Ndio football. Ndio mpira.
Kwa sababu kukunyea kichwani useme kwamba na shabaha, ni bahati mbaya.
Imetokea.
Lakini hawa tatu na zile tatu zenyewe sio kwamba kuna goli la kukataliwa, hakuna goli la kukataliwa, yote masafi.
Hakuna goli ambalo lina mushkeli.
Halina, hakuna goli lenye mushkil. Mpira wanacheza Yanga, lakini kufungwa nafungwa wao.
Mfungwa nyinyi.
Umeona hiyo? Sasa ile sisi tunajua ni nini kilichokuwepo pale.
Kama wazee.
Leo utamlaumu kocha hafai.
Utamlaumu Aziz Ki.
Utalaumu wachezaji, utamlaumu Aziz Ki, utamlaumu Chama, lakini sisi tunajua wote si wachezaji wa kulaumiwa.
Utamlaumu Chama.
Ni kukaa chini tukujawabu basi. Sawa? Kuna kitu ambacho sisi tushakiona kipo pale. Ni lazima kifanyiwe kazi hiki. Hawawezi kwa sababu ni watoto wadogo wote wale. Hawawezi. Tuiteni.
Mkae chini.
Kae chini.
Muyamalize.
Jamani, hili swali limekuwa hivi hivi hivi. Ya kule mahakamani tuendelee kuwa na mahakamani. Na kwenye futiboli hapo tuendelee kuwa na futiboli yetu.
Mahakamani kule endelee.
Iendelee kula sito, hii iendelee kama kawaida. Kama unamdai Magoma mdai, endelea kumdai. Na mimi kama nadai katiba yangu acha niendelee kudai katiba. Sawa, lakini kwenye football tu yote.
Kwa sababu hii ndio inatuunganisha sisi.
Kuna watu wanasema kwamba mazingira hayo mnayazungumza wazee, wanasema ni mazingira ya upigaji.
Mazingira
Hawaamini kama wanasema ni mazingira ya upigaji.
sasa, kama hilo ungekuwa nalizungumzia ile upigaji, ndio wangelaumu wale viongozi wao. Sawa eh? Kwa hiyo Magoma akifika pale yeye atachukua bei gani? Kama anataka kupiga bei gani? Kuna nani pale, kuna nini ni cheki pale ya kusaini kupeleka benki, mimi na mkono wangu wa kusaini na kwenda kuchukua mahela pale. Eh?
Una maana
Haizidi haipungui, labda watakupa shilingi 10,000, 15, 20, hata kama milioni 2 3. Sawa? Kama timu unataka kwenda kuiweka sawa, ni lazima kifanyike hicho kitu. Kwa sababu hela ngapi unazochukua wao? Ni nyingi, mabilioni ya pesa.
nabii
Sababu bilioni ya pesa Yanga anakuwa kufunga goli 3 kipumbavu pumbavu tu. Ina wachezaji kutoka timu za taifa 8. Yanga Afrika. Kuna timu ya taifa Tanzania, Mali, Uganda, Kenya, zote national team ziko pale, timu ya taifa 8 au 6, kitu kama hicho ningepunguza.
wote wanacheza national team. Aziz Ki anapata penalti anakosa.
Hebu fikiria.
Stephane Aziz Ki.
Ni lazima uangalie kwamba hapa kuna nini. Sasa leo Aziz Ki naye utamlaumu kocha, amwambie bwana piga kwa hivi. Mazoezi yanapatikana yale toka anapokuwa kambini. Na anaaminika kwamba anafunga magoli, lakini kwa nini tunakosa? Japokuwa kwamba penalty haina mwenyewe. Mtoto anaweza akakosa.
Lakini kiwango kimeporomoka.
Lakini kwa kipindi hiki alichokuwa na Aziz Ki, na ile penalty anapopiga, kuna masikitiko makubwa sana.
Mzee Magoma unahisi
Na nashukuru TFF kusimamisha hii ligi.
imewasaidia.
Saidia, kwa sababu hii itatuweka sisi tukae chini sasa vizuri tu, tutengeneze nini cha kutengeneza. Lakini kwa hali ambayo iliyokuwepo sasa hivi ndani ya Yanga, kama tungepata ndege leo tunaondoka tunakwenda Kigoma kucheza nao wale Kigoma, tungepoteza mechi ya 3. Na hiyo ndio ingekuwa mechi ya kupoteza ubingwa.
Bye bye.
Mechi ya kupoteza ubingwa pointi 9. Mechi ya kupoteza ubingwa. Sio, lakini 6 si hoja. Anayeongoza na pointi ngapi? 1. Hatuna matatizo nao. Bado tuna nafasi kubwa ya kujipanga. Sio?
Lakini watu wanaona kama vile graph sasa imeshuka.
Hii kushuka ndio sisi tunajua kwa nini kinashuka hapa, kwa nini hatupandi tunashuka, tumepanda.
Lakini viongozi hawaamini hilo, wanaamini kwamba kocha ana shida, kwamba kocha anashindwa kuhandle ile dressing room ya wachezaji, nani ampange nani asimpange.
Nasemaje? Labda nikwambie kitu kimoja. Pengo kubwa kwa Yanga ni wale wachezaji wawili tu,
Nani? Bacca na Job.
Bacca na Job. Basi nakueleza kazi kubwa kwetu sisi ambayo ni pengo kubwa kwa Yanga ni Bacca na Job. Viongozi wamejisahau katika usajili. Sababu sasa hivi wanatakiwa wafanye usajili wa mabeki wao wawili. Wakubwa wenye kiwango kama wale. Iwapo wale wanapata matatizo kama haya, hawa wanashika nafasi. Lakini sasa hivi wamesajili sana forward line na midfield, lakini mabeki wameacha, wamejisahau. Hili ndio tatizo kubwa la Yanga Afrika. Haya matokeo yote uliona mawili yanatokana na mabeki. Kutokuwepo kwa Job jana ndio vile, kutokuwepo kwa Bacca na Azam matokeo yake ndio yale. Huwezi kumlaumu kocha kwa mtu ambaye unajua mpira, lakini huwezi kumlaumu kocha. Usajili tu amekosea hapa nyuma. Hiyo tunazungumzia kiufundi. Maana kama umeniuliza kiufundi. Sawa?
Kiufundi.
Tunakwenda
Yaani hiyo unaweza kuzungumza kwenye sehemu popote na ukaeleweka.
popote unaweza ukazungumza hiyo.
Hata ukikaa na
Na hiki chako ulichokuwa nacho unaweza ukakificha. Ukazungumza na wenzako.
usikiongee.
Usikiongee ukawa unazungumza na wenzako.
Ukaeleweka kwamba hoja yako ina mashiko.
Ukaeleweka wewe. Unaona?
Lakini muda huo kile chako ulichokuwa nacho pembeni kile
Kile kipo pembeni na unazungumza na wenzako ambao wanakuelewa. Unajua kuna watu ambao unaweza ukawazungumzia wakashindwa kukuelewa. Lakini mimi na miaka 36 hapa niko Yanga. 30 nimekaa niko kijana mpaka nakuja na wazee.
Na si
Na mtumishi wa wazee ndo nilikuwa ndo mimi. Wazee wote wamekufa nimebaki mimi.
wewe sasa wewe ndo mzee.
Sawa, mimi ndo mzee sasa. Umetaka mzee, hukutaka mzee, kwani mwanachama wa Yanga nani? Si wewe? Yanga ipo. Sasa wewe utashindana na mimi kiumri au kiyanga kuwajua Yanga? Wewe utazungumza yako haya ambayo ulikuwa nayo kutokana na umri wako. Lakini nitakuzungumzia toka nilivyotoka na uzoefu nayo yale mambo. Sio bwana? Kiufundi tunakwenda kiufundi kwamba kocha hana tatizo na usimlaumu sana kocha. Tukiingia kwa kocha tumeiharibu timu. Japokuwa ana mambo yake madogo madogo, lakini tukiingia sana kwa kocha tuko tayari tushaiharibu timu.
Hiki tunashiriki katika ligi ya klabu bingwa ya Afrika. Huwezi kumchukua kocha mpya ukamweka pale, anakuja na pattern yake, mjue mshapotea tayari.
Kwa kubadilisha kocha hapo tayari mbio malengo ya klabu bingwa wewe sahau.
Hayapo, hayapo, kwa sababu sasa anakuja na mfumo mwingine. Kila kocha ana mfumo wake.
Umpe tena muda.
Umpe tena muda. Sasa muda huu au tusubiri sisi muda huu. Baada ya mashindano ya kombe la nani hapa CAF Federations, ndio bwana, tunakuja sasa kucheza klabu bingwa ya Afrika. Klabu bingwa ya Afrika tuna wiki 2 ya kucheza. Yaani hapa tunasubiria wiki 2 tunaingia katika grupu sasa kucheza. Na tukicheza tunaingia katika mashindano na ndani ya wiki 2. Sawa?
Ndio.
Sasa uweze kumchukua kocha mpya ukamweka pale, mmepotea.
Mnavurugwa.
Sasa wale wasiangalie sana kwa kocha, waangalie haya niliokuwa nimewaambia mimi. Sawa? Kosa la kwanza hatukusajili sisi mabeki. Hiyo lazima tukubaliane. Sawa bwana? Kosa la pili, labda tunazungumzia huku upande wetu sisi. Mila na jadi vinakosekana ndani ya Yanga. Uwanja anasema Mpili nani?
Kuna mzee Mpili pale.
Mpili, wewe Mpili unamjua toka lini Mpili? Mpili kaja juzi tunamsolo. Ushaelewa?
Kafanya
Katika wazee ambao mimi ninaowajua mimi, akina Boko Mkufuma, marehemu akina Boko Mkufuma, Kibavu, Mwika, Sabara, Akili Mali, Matunda, sawa? Hao wazee ndo ambao mimi ninaowajua. Yule alikuwepo yule?
mzee Mpili.
Oh, shamwona kipindi kile?
Anasema Yanga ina watu.
Ina watu ndio watu wenyewe ndio sisi. Alikuwepo?
Watu wenyewe kama ndo nyinyi. Sio yeye yupo.
Yeye hayumo. Yule kaja tu kusurvey na kasafiria nyota za watu. Kashafanikiwa basi.
Kaenda mjini.
Kenda mjini, si uko sokoni. Basi, lakini Kiyanga ukimtafuta kiuyanga kiundani wake wa Yanga. Anaweza alikuwa Yanga alikuwa huko. Wewe mtu yule ukiumri mimi na yule ni mkubwa. Sawa? Lakini kadi yake kapata kipindi cha Msola. Kipindi chote cha ujana alikuwa yuko wapi?
Kadi yake wakaipata wakati wa Mshindo Msola.
Sio Msola ndio alikuja naye yule.
Okay.
Kadi ya nani ya CRDB Bank. Mimi sina kadi ya CRDB Bank.
Mwamba kutoka Ikwilili.
Ikwilili alikuwa kwa Balesa, yule alikuwa anafanya kazi kwa Balesa. Kakimbia na 300,000, karudi tena Ikwilili, katoka Ikwilili karudi Dar es Salaam, yuko kwa watoto wake Mwembe Chai. Sasa yule hawezi kusema mimi mzee wa Yanga.
Hawezi kujiita.
Hawezi kujiita. Yeye atajipendekeza tu kujiita mzee wa Yanga kwa sababu ya uzee alokuwa nao, sio mzee wa Yanga. Wazee wa Yanga wanajulikana. Umeelewa? Kwa hiyo hapa natutakiwa wale wakae na wazee wa Yanga chini, watafakari kulikoni. Mambo ya ufundi waachie tu hawa mafundi, sawa bwana. Kosa letu lishajulikana, tushajua tu kumania wachezaji hao wawili, basi mabeki tu. Kupotea kwa mabeki hao wawili ndivyo tulipopoteza ile michezo miwili vile vile. Sawa bwana. Na tunashukuru kama ninavyokuambia ligi kusimama. Vinginevyo kama ndio tulitakiwa tuingie na ndege tuende Kigoma tukacheze na wale hawa mashujaa, kungekuwa kuna naibu nyingine. Kupoteza pointi 9 ni kupoteza ubingwa
Alafu mfululizo.
mfululizo.
Pale klabuni pale pangewaka moto.
Sio pangewaka moto, pangekuwa hatari. Watu ungekuwa tuelewani pale. Vidole machoni.
Kila mtu anamsotea mwenzie.
Kila mtu anamtokea mwenzake, huyu Magoma, huyu Kurujuani, huyu kafanya nini, huyu hivyo kama nzi vile wanavyoona kinyesi.
Mzee Magoma, una ambalo sijakuuliza ungependa kuzungumza?
Labda kueleza tu wanachama watulie, wanachama watulie na wapenzi watulie. Sawa? Tunapitia wakati mgumu na tujitafakari. Ushaelewa? Hakuna haja kutiana vidole machoni.
Kusontana.
Ni kuangalia tu nini ambacho sisi position gani ambayo kwa sisi imepotea. Na ndio maana mimi nawaambia wale viongozi wakae na watu. Sawa? Wasiingie katika ufundi sana, ufundi sana wakiingia watakuwa wameharibu. Ufundi kuko sawa sawa. Wasiingie sijui uwanja ule mbaya, hapana, uwanja ule ule. Ule ule mgumu kwetu sisi. Lakini ule ule kama timu itashughulikiwa ile. Pale pamoja kwa tunafunga watu hapo hapo goli 5, tunafunga pale pale. Wala hilo usihofie. Ndio hali ya mchezo ilivyo na ni hali ya kujipanga basi.
Shukrani Mzee Magoma.
Naam.